Bana, hizi ripoti zinakujia kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, mahali ambako leo ni michezo miwili ambayo inavuta hisia za watu wengi sana, kwa maana ya kwamba muda mfupi unakwenda kufanyika mchezo wa kugombea nafasi ya mshindi wa tatu ambao unakutanisha Simba Sports dhidi ya Coastal Union muda mchache kutoka sasa. Lakini kuna mchezo mwingine ambao utachezwa saa 1 jioni ya leo ambao ni mabingwa wa kihistoria Young Africans wao wanakutana na Azam. Itakumbukwa hawa wamekutana kwenye fainali nne tofauti na mfululizo, lakini zote Young Africans akiwa mbabe. Leo ni fainali ya tano, tunajaribu kuangalia nani atakwenda kuwa mshindi. Lakini katika fainali ya mwisho ambayo itakuwa na kumbukumbu ni iliyofanyika katika uwanja wa Amani pale Zanzibar, ambako dakika 90 ilikuwa ni surua masale ya bila kufungana, hatimaye Young Africans wakaenda kushinda kwenye mikwaju ya penalty. Niko na shabiki maarufu wa Young Africans ambaye tunazungumza naye atuambie namna ambavyo anautazama mchezo huu, lakini pia watani zao Simba Sports ambao wanacheza na Coastal Union. Kwanza tuanzie namna ambavyo unautazama mchezo wenu dhidi ya Azam ambao ni washindani kweli kweli kwa sasa pindi wanapokutana na Young Africans. Tuanzie hapo.
Mchezo utakuwa mgumu kutokana na namna ambavyo tumekutana back to back, alafu kiangalia mechi zote zikopo ni mechi za umuhimu, kila mmoja alikuwa anatamani kupata matokeo ili kuchukua kombe. Kwa hiyo tutacheza kama tunavyocheza siku zote, lazima tucheze kwa tahadhari sana. Azam bado hajajua namna ya kucheza fainali, ndio maana huwa mara nyingi sana sisi tukikutana nao kwenye hatua kama hizi, sisi tunabeba ndoo tunaondoka zetu nyumbani. Kwa hiyo mechi itakuwa mzuri, mechi itakuwa tafu, kila mmoja ataonyesha uwezo wake kutokana na sasa hivi tumetoka kwenye kipindi cha usajili, wachezaji kuna maingizo mapya. Kwa hiyo kila mchezaji anatamani kuonyesha kile kitu ambacho klabu imemsajili.
Sawa, umekitazama kikosi chenu lakini pia umewatazama Azam FC. Unadhani ni mchezaji gani wa kuchungwa sana kwenye kikosi cha Azam ambaye hata wewe unaona anakupa homa?
Kwanza wachezaji wote lazima kwanza tuangalie wachezaji wote, kwa sababu kila mchezaji akipata nafasi ya kukufunga anakufunga, haijalishi awe striker awe nani, kukufunga na kufunga tu. Kwa hiyo sisi tutakuwa makini na kila mchezaji kuhakikisha kwamba hawatengenezi mashambulizi ya hatari, na hata kama wakitengeneza mashambulizi ya hatari tuwe tunaenda kuyafikia kwa wakati, asifike langoni kwetu. Kwa hiyo kila mchezaji lazima tuwe na tahadhari naye, kwa sababu huu ni mpira, yoyote anakufunga, ni mpira wa mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo lazima tutakuwa na tahadhari na kila ya mchezaji, yani mchezaji yoyote sisi lazima tuwe na tahadhari. Hivi.
Azam wao wanasema wamechoka uteja, kwa maana ya kwamba leo lazima wautwae ubingwa huu wa ngao ya jamii. Wamechoka, kila wanapokutana na Yanga wanapoteza.
Ni vizuri kama unajua kama walikuwa wateja wetu, ni vizuri mteja ataendelea kubaki mteja vile vile. Yani sisi lazima, yani yeye sisi kama mwembe wetu wa uani, ushaelewa? Kwa sababu toka miaka hiyo tunakutana nao, tushakuchukuaga ndoo kipindi kile Jaja anapiga ile goli la kuchopu, Msuva anakuja anamaliza magoli kama 3-1, sisi ilikuwaga hivyo. Kwa hiyo tumechukua ndoo nyingine kule mwaka juzi, sijui mwaka jana FA nani Kenny Musonda anaingia kambani, bila kusahau fainali kule Zanzibar. Kwa hiyo ni mteja wetu, tunashukuru kwa kujua kama ni mteja wetu, tutachukua sana makombe mbele yake.
Umewatazama Simba Sports, wao wanakwenda kucheza na Coastal Union, mchezo wa kugombea nafasi mshindi wa tatu tunasema. Unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani kwa namna Coastal walivyo pamoja na Simba?
Mbona nimesikia wanamgombania Lawi?
Wanamgombania Lawi? Kombe.
Leo Lawi sasa kumbe nini? Timu za level moja lazima zigombanie kitu ambacho wao kwao kitawafaa. Coast Simba hao wanamgombania Lawi. La sana. Wanacheza saa 9 na jua kali, watu washirikishe wote. Unajua siku zote mafuta na maji lazima vijitenge. Na mmeona ndugu zanguni, kila mtu ameona na kila mtu ni shahidi. Kwenye ligi tumemaliza nafasi za juu Azam na Yanga. Ushaelewa? Hizi nafasi ambazo kaja nani tunazijua wenyewe. Kuna Coast, kuna hawa ndugu zetu Mwanampotevu. Wanakutana wao kwa wao. Kwa hiyo leo kuna kombe la watu wa shirikisho na kombe la watu wa klabu bingwa. Vitu vitu tofauti hapa. Yaani hapa kuna mafuta na maji.
Yaani
Acha waendelee kumgombania Lawi, sisi tupo klabu bingwa. Yaani leo tunaenda kutoshana nguvu timu za klabu bingwa.
Nani sasa ambaye unampa nafasi ya kwenda kuibuka na mchezo huo kati ya Simba na Coast?
Coast nampa nafasi kubwa sana. Kwa namna ambavyo nimeona amecheza na Azam, Coast nampa nafasi kubwa sana. Kama kutakuwa hakuna janja janja, Coast anashika nafasi ya tatu.
Coast anashinda.
Yeah. Utaki au?